Jeshi la polisi katika mkoa wa Rukwa linamshikilia Shabani Athumani mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa wilaya ya Muheza mkoani Tanga kwa tuhuma za kumuua mpenzi wake kwenye nyumba ya wageni. Hii ni taarifa ya Amos Wilson kutoka Rukwa ikieleza zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari leo Januari 3, 2025, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Zakab Shadrack Masija amesema.
Jeshi la polisi mkoa wetu wa Rukwa linamshikilia bwana mmoja anaitwa Shabani Bakari Athumani mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Huyu tunamshikilia kwa tuhuma za mauaji kwamba alimuua mpenzi wake anaitwa Chiku Karindo, naye ana miaka 30. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Muze wilaya Sumbawanga mkoa huu wa Rukwa. Tukio hili la mauaji limegundulika tarehe 13 Desemba mwaka jana, kwa maana 2024 majira ya saa 2 asubuhi. Ni kwamba huyu bwana Shabani alifika kijiji kile tarehe 10 Desemba 2024 na akachukua chumba kwenye gesti moja, jina na hifadhi kijijini hapo. Basi nyakati za jioni ndo akawa amekuja na huyo mpenzi wake, lakini asubuhi aliondoka huyu bwana, hakurudi tena hadi chumba kile kilipovunjwa na ikagundulika kuna maiti ya huyu binti Chiku Kalindo. Tulimfuatilia kwa sababu baada ya kuwa ametenda kosa hili alitoweka. Tulifanya jitihada za kumfuatilia, hatimaye tukamkamata huko Muheza mkoani Tanga alikokuwa amejificha. Tukio hilo ni la mauaji, kwa hiyo tunaendelea naye, taratibu zikamilika, tunamfikisha mahakamani.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linatoa wito kwa wamiliki wa nyumba za kulala wageni kuhakikisha wanaimarisha usalama.
Kwa wananchi wanaokwenda kwenye gesti, wao wenyewe wajiandike kwenye vitabu vile vya wageni, lakini wale wahudumu wa nyumba hizo za kulala wageni wahakikishe hao watu wageni wao wanaandika kwenye vitabu, lakini waweke ulinzi kwenye nyumba za kulala wageni, naweza zikasaidia matukio kama haya kuyadhibiti. Lakini wageni wanapoondoka, iwe ni asubuhi ni saa ngapi, wawe na tabia ya kukagua vyumba vyao kuhakikisha, je, kuna usalama humo ndani? Kwa sababu kama hili lingefanyika, basi huyu bwana tungeweza kumbaini mapema, lakini kama kungekuwa na ulinzi, pengine zile purukushani za mle ndani zingeweza kusaidia.
Maoni ya wananchi juu ya tukio hilo la kusikitisha, wamesema kwamba mamlaka zinatakiwa kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wanaobainika na uhalifu huo.
Mtu anapokuwa ameingia hapo guest, anapotoka lazima aripoti counter, na akiripoti counter, wahudumu ni jukumu lao kuhakikisha mtu ametoka, na kama aliingia na mtu ni wao wana jukumu la kuhakikisha, wanahakikisha usalama kwamba uko ndani, aliyebaki ndani nini kimetokea.
Na tunaomba na jeshi la polisi nalo lifanyie hili tukio kazi, maana ni tukio baya la mauaji, maana mauaji yamekuwa mengi sasa hivi. Kwa hiyo afanyie kazi huyo mtuhumiwa akamatwe na achukuliwe sheria kali.
Vyombo vya ulinzi na usalama vina wajibu wa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha nyumba za kulala wageni zinazingatia sheria za usalama na udhibiti. Kutoka hapa mkoani Rukwa, mimi ni Amos Wilson wa EATV.
Naam, asante kwa kuendelea kufuatana nasi kwenye EATV saa 1. Tarejea baada ya mapumziko.